Samil alim min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, thumma amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tupo ndani ya masiku bora, afdalu ayami dunia, masiku bora duniani kama alivyoyaita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ubora wa masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, ubora wake umetokana na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoyazingatia. Kwanza kwa kuyataja kwa kiapo ndani ya Qur'ani aliposema walfajri wa layalin ashri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia alfajiri, lakini vile vile akayapia haya masiku 10. Na wasomi wamesema kitendo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuapia masiku haya 10 kinaashiria ubora wa haya masiku, lianna alazima la yuqsimu illa bi'adhimi, na hilo ni kwamba mtukufu haapii isipokuwa anachokiapia na chenyewe kina utukufu. Kwa hiyo kiapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinaonyesha utukufu wa haya masiku 10. Lakini pia ukiacha kiapo cha jumla, kuna kiapo cha siku moja moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia siku ya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiapia siku ya kuchinja. Kwa hiyo kukaririka kwa kiapo ndani ya Qur'an ni ishara ya kuonyesha ubora wa haya masiku 10. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amethibitisha hilo kwa kusema ma min ayamin al-amalu salihu fihinna khairun wa ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr. Hakuna katika masiku ambayo mja akifanya matendo yale yanakuwa na ubora kama matendo atakayoyafanya ndani ya haya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wala aljihad, ewe mjumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata jihadi? Mtume akasema wala aljihadi fi sabilillah, hata jihadi haina malipo kama amali ambayo mja ataifanya ndani ya haya masiku bora kabisa. Illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi, isipokuwa mtu ambaye ametoka nyumbani kwake na mali zake na nafsi yake na akarejea hali ya kuwa hana chochote alichorudi nacho. Kwa hiyo hii ni ishara ya kuonyesha utukufu wa haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na ndio maana salafu na salih, wema waliotangulia, walikuwa wakiadhimisha sana haya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Ndani ya haya masiku 10 tuliokuwa nayo ya mwezi wa Dhulhijja, ndani yake kuna siku inayoitwa siku ya Arafa. Na Arafa ni siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Arafa ni mwezi 9 Dhulhijja. Na Arafa imeitwa kuwa ni Arafa kwa sababu kadhaa. Moja kati ya sababu hizo ni kwamba Sayyiduna Adam, baba yetu Adam na mama yetu Hawa walikuja kuonana kwa mara nyingine mara baada ya kushushwa kutoka peponi. Mara ya kwanza wamekuja kutambuana katika viunga vya Arafa. Lakini sababu nyingine wasomi wakasema mahujaji ndani ya siku ya Arafa yaatarifuna bidhunubihim, wanakiri madhambi yao, wanakiri makosa yao, na ndiyo maana kwa sababu hii ikaitwa kuwa ni siku ya Arafa. Lakini sababu ya tatu wasomi wakasema ni kwa kuwa Nabii Allahi Ibrahim wakati anazunguka na Jibril, wakati Jibril anamuelekeza namna ya utendaji wa ibada, alikuwa anamuuliza aarafta, je, umeelewa, umetambua? Nabii Allah Ibrahim anasema naam araftu, ndiyo nimetambua, nimeelewa. Kwa msingi huu Arafa ikaitwa kwa jina Arafa. Lakini sababu ya nne wasomi wakasema ni kwa kuwa mahujaji pale katika viunga vya Arafa wanapata nafasi ya kutambuana na kujuana. Kwa hizi ndizo sababu za msingi ambazo zimepelekea Arafa kuitwa kwa jina la Arafa. Funga ya Arafa ina faida gani? Funga ya Arafa ina faida kubwa kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema siyamu yaumi Arafa, kufunga au funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, ninataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira as-sanata al-madhiya wal-baqiya, iwe ni kafara ya madhambi yaliyotangulia na kafara ya madhambi ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo funga ya Arafa inakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Lakini vile vile miongoni mwa fadhila na ubora wa siku ya Arafa, siku ya Arafa ni yaum al-maghfira, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa msamaha pale ambapo wale mahujaji wameenda kusimama katika viunga vya Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala yubahi bi ahli Arafati ahla sama, anajifakhiri kupitia mkusanyiko wa watu pale Arafa, anajifakhiri kwa malaika na kuwaambia malaika, oneni wamekuja, wanachohitaji nini hawa? Wanahitaji msamaha wangu, basi na kuthibitisheni kuwa hao waliosimama katika viunga vya Arafa nimewasamehe madhambi yao, nimewasamehe makosa yao. Kwa hiyo siku ya Arafa ni siku ya msamaha, lakini siku ya Arafa ni siku ya kuachwa huru na moto wa Jahannam. Yaumul itq minan nar, ni siku ya kuachwa huru na moto wa Jahannam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna katika siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru watu wengi na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Kwa hiyo tujitahidi kuitumia vizuri siku ya Arafa. Siku ya Arafa ina fadhila nyingi sana. Miongoni mwa fadhila za siku ya Arafa, siku ya Arafa ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini yetu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliikamilisha dini yetu ndani ya siku ya Arafa, na ndio maana Mayahudi walisema kumwambia Umar ibn al-Khattab, nyinyi Waislamu mna aya, laiti hiyo aya tungeteremshiwa sisi, tungeifanya hiyo siku ambayo aya hiyo imeteremka kuwa ni siku yetu ya Idi. Umar akamuuliza aya gani? Yule Yahudi akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Umar akasema, najua hiyo aya imeshuka siku gani? Hiyo aya imeshuka siku ya Arafa. Kwa hiyo Mayahudi wanatambua thamani na ubora wa siku ya Arafa. Hivyo basi nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wapenzi watazamaji kuwa tusipange kukosa kufunga siku ya Arafa. Tusipange kukosa kufunga siku ya Arafa ili tuweze kupata kuachwa huru na moto wa Jahannam, ili tuweze kufutiwa madhambi yetu kwa jaha na baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni aina gani ya wanyama ambao wanafaa kwa ajili ya utekelezaji wa ibada ya kuchinja katika siku ya Idi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka utaratibu maalum na vigezo maalum kwa wanyama ambao wanafaa kuchinjwa katika siku ya Idi ya kuchinja. Sifa ya kwanza, mnyama asiwe na ulemavu wa aina yoyote. Mnyama asiwe na ulemavu wa aina yoyote. Pili, mnyama huyo asiwe na maradhi, asiwe anaumwa, yale maradhi ya wanyama, mnyama asiwe anaumwa. Na katika hili tunawaomba wanaofanya biashara ya uuzaji wa wanyama kipindi hiki wawe waaminifu, na hasa wanyama ambao wanahitajika katika hii ibada ya kuchinja wahakikishe kuwa vigezo na masharti vinazingatiwa. Kwa hiyo mnyama asiwe na maradhi ya aina yoyote ambayo yatatia dosari katika nyama yake. Hilo ni sharti la pili. Lakini sharti la tatu, mnyama asiwe na hali ya kudhoofika, kwa maana ya kukonda. Mnyama anatakiwa awe na nyama za kutosha, na sheria imeweka wazi kwa ngamia, imeweka pale miaka yake, kwa ng'ombe miaka yake, kwa mbuzi na kondoo miaka yake. Na sheria haikusema kwamba ndege anaruhusiwa na anafaa Kuingia katika hukumu ya uchinjaji siku ya Idi. Hapana, ndege haingii, kuku haingii, njiwa haingii, bata mzinga haingii. Wanaoingia katika hukumu ya ibada ya kuchinja ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia na mfano wa wanyama hoa kama ambavyo wameelekezwa katika sheria. Kwa haya ndio masharti ya msingi ambayo sheria imeyaweka ili ibada ya kuchinja ifanye nini? Iweze kusihi. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna swali hapo? Kuna swali labda kuna kitu nimekiacha?
Hakuna swali.
Kuna swali hapo jamani?
Mpaka lini?
Naam.
Idi gani?
Ijumaa.
Ijumaa.
Ijumaa ishapita.
Ijumaa itakuwa Idi ishapita. Yaani tuzungumzie ile siku ya Idi, watu ambao watakiwa wanyonge wale
Kwanza fadhila za kuchinja.
fadhila za kuchinja. Sio kumbuka ulichokiacha twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Thumma amma ba'd. Ni ipi hukumu ya kuchinja katika ibada ya Eid al-Adha? Katika hili wasomi wamesema kwamba kuchinja ni sunna iliyokokotezwa, bali kuna wasomi akiwemo al-Imamu Abu Hanifa, yeye amesema kuchinja katika siku ya kuchinja kwa maana ya Eid al-Adha ni jambo la wajibu, na amenukuu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha umuhimu wa kuchinja. Hadithi hii inasema, man wajada sa'atan walam yudhahi fala yaqrubanna musallana, yoyote yule ambaye atakayepata wasaa, Mwenyezi Mungu akampa uwezo wa kupata kiwango cha pesa cha kununua mnyama, au Mwenyezi Mungu akampa wasaa wa kumiliki mnyama, wala myudhahi, na alafu asichinje, fala yaqrubanna musallana, basi asikaribie kwenye mswala wetu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mtu ambaye amepata uwezo alafu akaacha maksudi tu kuchinja, kuto kuchinja, akaacha kuchinja, basi asisogee katika mswala wetu. Kwa hadithi hii al-Imamu Abu Hanifa akasema ni wajibu kwa mwenye uwezo kuchinja katika siku ya Idi ya kuchinja. Na kwa nini tunachinja? Ukitoa uwajibu wa kuchinja, tunachinja kwa kuwa tunafuata suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunachinja kwa sababu tunafuata mila ya baba yetu Sayyidina Ibrahim, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl, ni mila ya baba yenu Ibrahim, na yeye ndiye aliyewaita kuwa nyinyi ni Waislamu hapo kabla. Kwa hiyo ukiachilia mbali uwajibu, tunafuata sunna ya wazee wetu, tunafuata sunna ya Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini ibada ya kuchinja ina fadhila nyingine, kwamba unapochinja pale, kitendo cha ile damu kutoka katika yule mnyama unayemchinja, ile damu inaanguka na madhambi yako yote uliyoyafanya. Kwa hiyo kuchinja ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake, makosa yake aliyoyafanya. Na ni vizuri wakati wa kuchinja mtu akasimama pale mbele ya yule mnyama ambaye amekusudia kumchinja. Kama kuna mtu amempa wa kumchinjia, anatakiwa awepo pale eneo la tukio, sio awepo ndani alafu kuna mtu anamchinjia peke yake. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mwanae Fatima, qumi ila udhiyatik, mwanangu nenda kasimame pale ambapo mnyama wako anachinjwa, kasimame pale, damu ikianguka ianguke na madhambi yako. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alipoulizwa tunapata nini kwenye kuchinja, akasema kila unywele mmoja wa mnyama unapata jema moja. Sasa tujiulize, mbuzi ana manyoya mangapi? Kondoo ana mangapi? Ng'ombe ana mangapi? Ngamia ana mangapi? Kila unyoya mmoja una thawabu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipange kukosa ibada hii ya kuchinja. Na watu wengi hivi sasa wamekuwa na utaratibu kwamba kipindi cha Idi wanakuwa wanasubiria sadaka kutoka kwa watu wengine wanaochinja. Hapana, wale wakichinja wanakuwa wamemwaga takataka zao, wamemwaga madhambi yao. Sasa na wewe ni wakati wa kumwaga madhambi yako na takataka zako, na Makandokando yako ambayo umemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho kabisa, ndugu zangu, tunapokuwa tuna mambo tunahitaji kuyakamilisha, huwa tuna utaratibu mpaka wa kukopa. Mtu anakopa ili jambo lake alikamilishe. Sheria vile vile imesema ni vizuri mtu kama ana mahala pa kupata kiasi cha pesa, basi na azime ili aweze kutekeleza ibada hii adhimu, ibada ya kuchinja, sunna ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa nini Waislamu wengi wanaenda kuzuru makaburi katika kipindi hiki cha 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja? Waislamu wanaenda kuzuru makaburi kwa sababu ya kutumia sharaf az-zaman, ya kutumia opportunity, heshima ya muda. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejiwekea utaratibu wa kuumba na kuchagua. Kwa ameziumba nyakati tofauti, lakini katika hizi nyakati amechagua kuwa nyakati bora ni nyakati za 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kuwa ala inna lillahi fi ayami dahrikum nafahat fata'arradu laha, tambueni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya aliyoyaumba ana ofa zake. Basi mnapopata nafasi ya kudiriki ofa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi zitumieni vizuri. Unaweza ukapata bahati ya ofa moja tu ama zawadi moja tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ofa hiyo basi usitaabike katika maisha ya akhera hata chembe. Kwa hiyo kutokana na ubora wa 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, Waislamu wengi wanaenda kuzuru, kuwatembelea ndugu zao waliotangulia mbele ya haki kutokana na ubora wa haya masiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna khairun wa ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashri, hakuna katika masiku ambayo mtu akifanya amali, amali yake ni bora na inapendeza kwa Mwenyezi Mungu kama amali atakayoifanya katika haya masiku ya 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo kufuatia ubora huu, wazee wetu na mashehe zetu wamejiwekea utamaduni wa kwenda kuwatembelea ndugu zao ambao wametangulia mbele ya haki kutokana na sharafu az-zaman, kutokana na ubora wa hili 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa Waislamu, kwa ndugu jamaa na marafiki, twende katika hizi siku zilizobakia, twende tukuwatembelee ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Na Mtume ametuambia twende kuwatembelea waliotangulia mbele ya haki, tukawatembelee wazee wetu, tukawatembelee ndugu zetu, tukawatembelee jamaa zetu. Na kwa kitendo cha sisi kuwatembelea, wao wanaona furaha na wanafarijika. Kwa hiyo tukifanya hii amali ndani ya 10 hili la mwanzo, tunapata thawabu nyingi na amali yetu inampendeza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tunaingia katika ibada adhimu, ibada ya Eid al-Adha. Ni vizuri kukumbushana mawili matatu kuhusiana na mambo ya kuzingatia tunapokuwa tumeingia katika ibada tukufu ya Eid. Jambo la msingi la kuzingatia katika siku ya Eid ni kujichunga na maasi, kujichunga na mambo ya haramu. Na kwa wazazi tuhakikishe kuwa familia zetu hatuzipeleki katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu anaasiwa, kwa mfano maeneo ya bichi na maeneo ambayo watu wanakaa bila stara, kwa sababu maasia yoyote mtu atakayoyafanya ndani ya siku ya Eid, madhambi yake ni makubwa sana. Na imekuja katika pokezi, man asa Allaha yawmal Eid fakaannama asahu yawmal wa'id, atakayemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Eid ni sawasawa amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Yani siku ambayo watu wanatafuta nafuu, wanatafuta uombezi, ndio siku ambayo mtu kwa kuasi siku ya Eid ni sawasawa na kuwa siku hiyo ya Kiyama anafanya uchafu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mambo ya kujichunga siku ya Eid ni kujichunga na madhambi, kujichunga na mambo ya haramu. Lakini katika jumla ya mambo ambayo tunahamasishana Ni swala zima la kuleta dhikri. Masahaba walikuwa kipindi cha Idi wanaleta adhkari, wanaleta dhikri. Kuna zile zinaitwa al-adhkaru al-muqayyada na al-adhkar al-mutlaqa. Kuna al-adhkar al-muqayyada, dhikri maalum, kwa mfano zile tunazozileta kila baada ya sala, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila na mfano wake. Hizi zinaitwa ni al-adhkar al-muqayyada ambazo zinaletwa kila baada ya sala. Alafu kuna zile al-adhkar al-mutlaqa, adhkari ambazo hazijawekewa utaratibu maalum, kwa mfano subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim na mfano wake. Imekokotezwa sana kuleta adhkari ndani ya siku ya kuchinja na yale masiku tunayoyaita ayyam at-tashriq. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeyavuna mazuri ya siku ya ibada ya Eid al-Adha, lakini vile vile tutakuwa tumejichunga na mambo ya haramu. Kwa kujichunga tutapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.